Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na ambaye unatufuatilia kupitia katika kipindi cha bora cha Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa na mwamba membani Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukuletea utaratibu na tiba iliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini awali ya yote tuanze kwanza kwa kumsalimia mwalimu wetu Sheikh Dr. Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo tutajua ni kitu gani katika siku hii ya leo ameweza kukuletea kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, Dr. vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Rabbil alamin. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, miongoni mwa klipu zako nyingi tumezipitia kabla ya kuingia katika kipindi, nikasikia kwamba kuna hodi hodi pale nchini Kenya katika ardhi ya Mombasa.
Sahih, sahih, sahihi kabisa.
Hii ipo vipi Dr.? Naam.
Ipo katika utaratibu.
Naam.
Nafikiri katika masiku kadhaa haya yajayo, insha Allah tutakuwa katika jiji la Mombasa nchini Kenya kwa kazi maalum.
Mashaallah.
Kwa hiyo ni muhimu sana kama kuna mtu ambaye alikuwa na hamu sana tuweze kukutana au tuweze kumsaidia katika tatizo lake au jambo lake, basi ni vema aanze kuwasiliana nasi kwa sababu tuna watu wengi sana na muda wetu ni mfupi sana biidhnillahi lkarim.
Wengi hakika. Mchache. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, hapa sasa ni fursa ya kwako katika nchi ya Kenya, ardhi ya Mombasa. Fursa ni ya kwako, masiku ni machache na muda ni mdogo sana katika kuendea mafanikio kiujumla. Mtafute sasa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kuona namna gani kabla hajafika uweze kupata utaratibu wako, na akishafika utaratibu wako kamilike kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Hapa sasa nataka kuingia katika mada maalum ambayo leo imenifikisha katika siku ya leo katika kipindi hichi bora kabisa, na tuweze kuona namna gani tutakavyoweza kutatua katika hatua moja au namba mbili.
Naam, naam, sahih.
Swali la kwanza ambalo napenda kuuliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunaona asilimia kubwa katika nchi, na tukisema nchi namaanisha ni Tanzania na wakati mwingine tuseme ni dunia kwa ujumla, watu wanaathirika sana na maradhi mengi sana.
Sahih.
Watu ukiangalia, ukienda hospitalini wagonjwa ni wengi sana, lakini sio kwamba wagonjwa ukiangalia maradhi yao hayana matibabu, hapana, lakini namna gani wanaweza kutatua tatizo lao, hapa ndio pagumu.
Sahih.
Lakini ukiangalia miongoni mwa watu wengi, wengine wameshakata tamaa mpaka kuelekea mahospitali, wako manyumbani, lakini maradhi yanawaumiza sana sana sana. Je, ni utaratibu gani ambao hawa watu ambao wanaathirika na maradhi lakini tiba hawajajua ni ipi ambayo inaweza kawa kwao ni nafuu katika kutibu maradhi yao kiujumla?
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Jambo la kwanza, wapo watu wana maradhi lakini maradhi yao marbutu mina sihr, yamefungwa kwa sababu ya njia za kichawi.
Tayib. Hakika.
Kwa hiyo mtu amefungwa katika maradhi ambayo yanayo dawa, lakini dawa akitumia kwa ajili ya kuponyesha maradhi hayo haileti natija ya hali ya aina yoyote.
Tayib, tayib.
Kuna watu wengi sana tunawaona wameumia kwa mtindo huo.
Hakika.
Ana maradhi ambayo amekwenda katika duru za kidaktari, vyombo vya kidaktari vikachunguza yale maradhi, vikabaini haya ni maradhi fulani, na kisha naye akaanza kupatiwa dawa zinazotibu maradhi hayo, lakini bado mtu huyo hapati ponyo, bado anaendelea kuwa katika hali mbaya sana.
Naam. Naam. Hayo. Hakika.
Wakati mwingine au walio wengi ambao utawaona katika hali ya namna hii ni watu ambao wanakuwa wamefungwa kwa njia za kichawi.
Kichawi.
Kwa hiyo kupona kwao itakuwa ni vigumu, isipokuwa pale ambapo panapobainika na kugundulika ya kwamba huyu tayari ana maradhi, lakini asili ya maradhi haya yana vifungo vya uchawi, hivyo vikifanywa taratibu zake katika kuondosha vifungo hivyo, akitumia dawa Anapona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Gumu. Uchawi. Wa ta'ala. Hapo kidogo Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kwa namna ulivyogusa na hawa watu wengi sana wanaoathirika na maradhi, ndo wale ambao wakienda hospitali wakiingia katika kila aina ya vipimo wanaambiwa kwamba maradhi hakuna kabisa, lakini yeye anavyosikia kabisa ni mwili unauma sana na unaumwa zaidi.
Naam.
Kumbe athari hii hutokana na uchawi.
Sahihi. Yani iko hivi al-akhi Sheikh Ahmad, kuna mtu ambaye anaweza kwenda katika vipimo na vipimo visisome tatizo lake, yani ukamwambia we mzima, lakini hali ya kuwa yeye mwenyewe akijitazama anaona mimi ninaumwa, siko sawa, lakini vipimo vinamwambia hauna tatizo la aina yoyote.
Naam. Naam. Hakika. Hakika.
Lakini kuna wale watu ambao wanakwenda kabisa katika vipimo, vipimo vinasoma tatizo jingine kabisa.
Nyingine. Hakika.
Yeye anaumwa maradhi mengine, lakini vipimo vinampa tafsiri ya kwamba maradhi unayoumwa ni maradhi fulani, wakati kumbe kabisa anachoumwa ni kitu kingine kabisa.
Fulani. Kingine kabisa.
Hizi ni baadhi ya taratibu za kisihri huwa zinafanyika ili huyu mtu asipate dawa iliyo sawasawa kwa tatizo lake, kwa sababu ikipatikana dawa iliyo sawasawa kwa tatizo lake, huyu atapona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa mtu ambaye anakuwa na maradhi na maumivu yakawa yamemwegama sana, ikawa hana raha, hana furaha, basi inshallah mimi nataka nieleze njia nyepesi sana ambayo mtu anaweza akafanya, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondolea vifungu vya kichawi, naye akatumia dawa, Allah akajaalia ponyo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Mashallah. Wa ta'ala. Naam.
Shifaa'un minal maradhi wa waj'il had, kwa maana mponyo kutokana na maradhi na maumivu makali katika mwili wa mwanadamu. Wewe ambaye utakayejiona katika hali ya namna hii, ulama wanasema uktub ala al-ijafa 99 marra, utaandika katika tunda linaloitwa papai, utaandika mara 99 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 9.
Hadhihi al-abyat, utaandika beti hili katika tunda la papai mara 99.
Papai.
Na tunda hili la papai ambalo linalokusudiwa ni lile papai bichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, biadadi ismil marid.
Bichi. Hakika.
Lakini kadhalika baada ya hapo watatlu, na utasoma hadhihi al-abyat, hizi beti ambazo umeziandika pale katika papai utazisoma biadadi ismil marid, kwa idadi ya jina la mgonjwa.
Mgonjwa.
Yani unachukua papai alafu lile papai unaliandika juu yake, yani unaliandika beti hizi mara 99.
Naam. 99.
Kisha baada ya kuandika zile beti mara 99, alafu unasomea yani kwa hisabu ya jina la mgonjwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wahruquhu hatta sara ramadan, alafu utaliunguza lile papai, hakikisha limeungua lote mpaka limebakia jivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mgonjwa. Naam. Lote. Wa ta'ala. Naam.
Wadaa almaa zamzama, kisha baada ya hapo utachukua utaweka ndani yake maji ya Zamzam au maa almatari, au utaweka ndani yake maji ya mvua, walwardi, na maji ya wardi, wa zaiti tayyibi, lakini na mafuta uzuri, yale mafuta yenye harufu nzuri unachanganya ndani yake.
Zamzam. Mvua. Naam. Wardi. Nzuri. Naam. Mashallah.
Kisha baada ya kufanya hivyo, thumma yaghsilu wa yashrabu, kisha huyu mgonjwa ambaye amefungwa katika njia za kichawi atakuwa anaoga yale maji yaliyotengenezwa katika utaratibu huu na nusu yake anakunywa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Atakunywa.
Fa inna Allaha yansuruhu min kulli da'in wa bala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamnusuru mtu huyu kutokana na kila aina ya magonjwa yanayojulikana na hata yale yasiyojulikana, na Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru kutokana na kila aina za Mabalaa, wasakana alamuha, lakini kadhalika na maumivu yaliyoegama mwili wake yatapoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mabala julikana. Naam.
Hizo beti ni zipi na zinasomwa kwa utaratibu gani?
Naam. Gani?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, hapa sasa mimi nafikiri unaona jambo linakwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Papai bichi ukilichukua ukiandika beti hizi ambazo Dr. Sheikh Yusuf Diwan atakapokuja kuzisoma, ndipo ambapo utakapokuwa unaziandika hizo beti katika papai, basi hakikisha kwamba unaliunguza mpaka linageuka kuwa jivu, na likishageuka jivu, vipo viambata ambavyo alivyovieleza, basi ni muhimu sana kuvitumia viambata hivyo katika mchanganyo. Utatumia utaratibu huo kwa wewe mwenye maradhi ya kichawi, basi maradhi hayo kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala yataondoka mara moja biidhnillahi alkarim. Sasa hapa tunakwenda kumwona Dr. Sheikh Yusuf Diwan akitupatia beti, lakini kabla ya hizi beti, mimi nikushauri ndugu mtazamaji kwamba usikose fursa hii kabisa, kwa sababu taaluma inatoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan ni taaluma si ya mchezo mchezo, na ikishatoka imetoka, kujirejea tena ni fursa ambayo isiyokubalika. Sasa nikushauri tu kwamba uchukue namba zake za simu za Dr. Sheikh Yusuf Diwan hapo katika skrini yako, na ukishachukua namba za simu basi utaweza kuwasiliana naye moja kwa moja bila shaka, na utaweza kupewa utaratibu na namna nzuri sana katika utaratibu huu wa kufanya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiona kwamba hapa mimi siwezi, nataka mwalimu mwenyewe anifanyie, basi jitihada za maksudi zitafanyika. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa sasa naomba sasa utupe hizo beti ambazo moja kwa moja takwenda kuziandika katika hilo papai kwa ujumla.
Yalla yalla. Binuri jalali bazikhin wa sharantakhin biqudusi barhutin bihi dhulmatun jalati. Ndo beti hizo tu, yani binuri jalali bazikhin wa sharantakhin biqadusin au biqudusin barhutin bihi dhulmatun jalati.
Tayib. Allahu akbar. Naam.
Yani hizo ndo beti ambazo zinatakiwa mtu aziandike katika papai, lakini ndo beti ambazo mtu atazisoma kwa hisabu au idadi ya jina la mgonjwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utukufu papai. Jina la mgonjwa. Wa ta'ala. Naam.
Binuri jalalin bazikhin wa sharantakhin biqudusin barhutin bihi dhulmatun jalati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalalat. Wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo baada ya kufanya hivi na akafanya utaratibu huo, bas fa inna Allaha yubtilu sihrahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atajalia hii kuwa ni katika asbabi ambazo bila shaka zitabatilisha uchawi ambao uliomwegama huyo mtu kwa muda mrefu.
Mashaallah. Allahu akbar.
Hili jambo al-akhi Sheikh Ahmad tumewahi kulifanya kwa ndugu yetu mmoja akiwa katika ardhi ya Mwanza, sisi tukiwa Dar es Salaam, katupigia simu akatuambia kwamba kuna ndugu yake, hapana, mama yake ambaye yeye ni mgonjwa sana na amewahi kwenda pale Bugando mara nyingi sana.
Naam. Naam. Naam.
Kila wakimpima wanaonyesha kwamba katika tumbo lake kuna gesi nyingi.
Naam.
Basi anapewa dawa, lakini hali haibadiliki, presha inapanda sana, yani mwili unapoteza nguvu na mfano wa hayo.
Naam.
Basi imekuwa katika hali za namna hiyo. Basi baada ya kupata mawasiliano yetu katueleza, tukamwambia vipi unaweza kumleta huko? Akasema kwa hali aliyokuwa nayo naogopa hata kumtoa hapa nyumbani. Sasa tutafanyaje? Akasema nyinyi mnaweza kuja huku? Tukasema naam, sisi tunaweza, lakini pia kuna option ya pili, bila kuja huko pia tunaweza kumfanyia tu hilo jambo.
Hakika.
Akasema inawezekana kufanyika akiwa yeye yuko huku Mwanza na nyinyi mpo Dar es Salaam. Tukamwambia inawezekana sana, kwa sababu tumeyafanya watu wako nchi za mbali kabisa na yanafanikiwa, inakuwa hapo Mwanza bwana.
Hakika.
Basi tukafanya utaratibu huu, tukatengeneza papai lile kwa utaratibu, tukafanya visomo. Basi baada ya hapo tukaandaa yale, yani vile viambata ambavyo vishakuwa tayari, vishafanyiwa kila jambo, vikaenda kuagizwa kwa njia ya basi.
Mashaallah.
Siku ambapo amepokea ilikuwa ni usiku, amepokea mzigo wake.
Naam.
Wakati amepokea tu ule mzigo akasema, wala sitaki kupoteza muda, Anaweza kutumia usiku huu huu? Kamwambia alhamdulillah, inawezekana kutumia ndani ya usiku.
Ndani ya usiku huu
Akaanza kutumia yule mama ndani ya usiku ule. Yaani huwezi amini, inafika asubuhi yule mama ni kana kwamba ni mtu ambaye utamjua tu kwamba ni mgonjwa kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa siku nyingi.
na ugonjwa wake.
Ndio maana utamjua katika hali za namna hiyo. Maumivu yalipoa na yale maradhi yamedisapia mpaka hivi tunavyoongea, mama anafanya kazi zake, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Naam.
Kwa hiyo kuna nyakati mtu inawezekana akawa haponi haponi haponi, sio kwa sababu maradhi yake hayana dawa, haponi kwa sababu tayari ana mapigo ya kichawi yameshaingia humo ndani yake. Kwa hiyo nyinyi mnasumbuka na kujua ni gesi ni gesi ni gesi, kumbe maskini sivyo hivyo, kuna mambo tayari yashaingia katikati biidhnillah.
Hakika.
Hivyo hizi ni taratibu bora, lau kama zitafanyika kwa hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah, basi watu wengi watakwenda kupona na kuondokewa na mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaeleza haya ili ufanye mwenyewe.
Naam.
Wa ila kama itafikia mahala ukasema hapana, mimi nataka mwalimu anifanyie, basi kanuni iko pale pale inayosema intushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache yake kwa ajili ya kudili na kuyafanya ya kwako, lazima ugharamie thamani ya wewe kumwachisha mtu mambo yake ili afanye majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tagharam thaman. Naam. Thamani.
Na mmoja katika wasemi anasema man ya'rifil matluba yahqiru ma badhala, yoyote yule ambaye atakayejua kile anachokitafuta, wallahi atadharau hichi anachokitoa.
Mm. Naam. Naam. Kitoa.
Watu wengi anataka afanywe jambo, lakini maskini hajui hata hicho anachokitafuta ni nini.
Hakika.
Ndio hapo ukimwambia hili jambo lako lina gharama kadha, anaanza kulialia. Unajua analialia kwa sababu gani? Hajui thamani ya anachokitafuta.
Kitafuta.
Ndio maana anatazama thamani ya alichonacho.
Sawa sawa.
Huyu hawezi kufanikiwa siku zote katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam.
Lakini ukijua thamani ya unachokitafuta, bila shaka utadharau unachokitoa, kwa sababu unachokitoa unacho na unachotafuta hauna, katika hali za namna hiyo.
Ndio. Hakipo hakika.
Hivyo Allah atujalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillahil karim.
Ndugu mtazamaji, sasa hapa tunaona majambo yanavyokwenda, yanakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi lkarim. Na kanuni tumezipata kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Tumeambiwa kwa umakini kabisa, jitihada kubwa ni wale watu hata wako waliopo nje ya nchi na ndani ya nchi hii. Utaratibu unaweza kufanyika, mithali usiangalie umbali, lakini jambo linaweza kufanyika hata ukiwa mbali wa nchi ya aina yoyote, basi sisi tunaweza kufanya jambo lako na insha Allah mambo yakawa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi lkarim. Nikushauri tu pia uchukue namba za Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hizo unazoziona katika skrini hapo, zichukue namba zake na umtafute moja kwa moja kwa WhatsApp anapatikana, ukimpigia kawaida anapatikana, ili uweze kumweleza shekhe, mimi nataka ili jambo nifanyie mwenyewe. Basi utaratibu atakufanyia na kanuni ni ile ile. Ukitaka kumshughulisha mwalimu au daktari, basi hakikisha unagharamika thamani ili mambo yako yaweze kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi lkarimu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.